Giza limekuwa na mambo mengi. Kwa giza hili waweza shindwa kufanya kazi kwa ufasaha wakati wa usiku, lakini pia giza hili hili linaweza kusababisha uhalifu na mambo mengineyo. Katika vijiji vya Lugenge na Msete, halmashauri ya mji wa Njombe, ni miongoni mwa vijiji ambavyo bado vina giza, yaani havijapata umeme bado, hali inayowalazimu kuendelea kusubiri hadi pale muda utakapofika.
Changamoto hiyo imeibua vipaji vya ubunifu wa kuzalisha nishati ya umeme kwa njia zisizo rasmi kwa wakazi wa vijiji hivyo ili mradi maisha yaendelee, ambapo kilowati 63 huzalishwa kwa siku.
Hadubini inapata taarifa za uwepo wa wazalishaji hao na kuamua kufunga safari kila kijiji kwa nyakati tofauti ili kujionea uhalisia wake. Kwanza ni safari ya kijiji cha Msete kwa mzee John Mwafute maarufu kwa jina la Pwagu. Nikiwa hapa nafanikiwa kukutana na mzee Mwafute kabla ya maongezi, ananipeleka sehemu anapozalishia umeme huo, na baadaye tunapata nafasi ya kuzungumza. Swali ni moja tu, ilikuwaje ukawaza kuzalisha umeme huu?
80 ndio nilianza shughuli zangu za kutengeneza umeme kwa kiwango kidogo sana, kama voti 12 hivi kwa kutumia dynamo ya baskeli. Lakini kitu kilichonishawishi sana kufanya hilo, wakati ule betri zilikuwa ni ghali sana, betri za redio. Kwa hiyo nilienda sehemu kwenye sherehe kijiji fulani Idunda, nikakuta mtu mmoja ameunganisha kwenye player, anachezea hiyo player anazungusha peda baskeli, mziki unapigwa kwenye player. Basi na mimi wazo ndio likaja kikamilifu. Miaka ya 80 ndio nikaanza kucheza cheza nayo kidogo. Wale jamaa wakati ule TV hazikuweko, unasikia kipindi cha wakati wa Pwagu na Pwaguzi. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa msikilizaji mzuri wa kile kipindi na kazi unazofanya, na ikaonekana mimi ninavyofanya vitu, baadhi ya vitu nasaidia labda kutengeneza player nini. Sasa wewe umesomea wapi? Sasa wewe utakuwa Pwagu wewe. Ndipo nikapata jina la Pwagu. Lakini jina
Ala, mchezo wa Pwagu na Pwaguzi wa enzi zile za michezo ya kuigiza iliyokuwa ikisikika Radio Tanzania.
Hadubini habari kwa kina yataka kujua nguzo hizi, vikombe na nyaya hizi ambazo ni za kisasa amezitoa wapi?
2003 wakaja Wajerumani, wakaangalia, wakaambia huyu mtu anaweza kufanya umeme. Sasa basi ndio wakanisaidia jinsi ya kuongezea ufundi wa umeme. Na tatu hiyo tumeingia mkataba umeme tumeanza kujenga 2005, 2006 tukumaliza, 2007 nikapata ajali, umeme haujaisha. Unajua niko kitandani Peramiho nawaza umeme. Lakini Mungu yu mwema, akabariki, kila kitu kina wakati wake. Nilivyorudi 2009 ndio ukawashwa umeme.
Lakini umeme uliopatikana hapa haukuwa na matumizi ya majumbani. Kukua kwa matumizi ya nishati hiyo kukamwongezea ari mzee Mwafute maarufu kama Pwagu kufua umeme mwingi zaidi.
Nikaona sasa ni vyema nije kutafuta kwenye maporomoko makubwa huko. Nikafika huko nikamuona babu moja ambaye alikuwa mwenye maeneo hii na serikali ya kijiji nikaiomba, wakaniruhusu. Nikaanza kufanya kazi ya kutengeneza umeme. Mahala ambapo napazalisha pale ni pana potential ya kilowati 400. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji namkaribisha aje tufanye kwa pamoja ili tuweze kuendeleza Njombe yetu iwe ya viwanda hasa.
Kutokana na ubunifu huo, mzee Pwagu amekuwa akitumiwa kutoa elimu ya ufundi katika vikundi vya ujasiriamali.
Hapa tunatumia kama watu wawili tu na karakana. Lakini ukienda kile kijiji cha Lilondo utakuta wanatumia karibu kijiji kizima pale. Kwa hiyo mimi ndo nimewadesignia ule umeme. Na pale hawanilipi mimi, walisha nilipa changu mimi, tuliachana nao. Ila kwa msaada fulani na kwenda tunaelewana nao.
Nikataka kufahamu majirani wa mzee Pwagu wanazungumziaje ubunifu huo.
Tunanufaika na umeme wa Pwagu kwa sababu ametuletea umeme pamoja na maji.
Bila yeye.